Msikilizaji wa Kankono Media, langu jina ni Joseph Ocheng. Gazeti la Mtanzania Leo, Dr. Samia shujaa ang'ara kimataifa, ni kati ya wanawake watano wa Afrika, jarida la Forbes 2024 la mtambua rais. Maelfu washiriki dua ya kumwombea Rais Samia imefanyika Mkuranga, mawaziri washiriki. Serikali TLS kupeleka neema kwa wafungwa, Tundu Lissu aibu mazito mtandaoni. Gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, ni hujumu dhidi ya SGR au uhalifu wa kawaida? Shehena nyingine za nyaya za umeme wa SGR za kamatwa Rufiji. Kamanda wa mkoa wa kipolisi Rufiji ACP Protas Mutayobwa akionyesha sehemu ya vifaa vilivyokamatwa ambavyo vimetokana na mradi wa SGR TANESCO. Mshikamano huleta maendeleo kwa taifa, Dr. Biteko. Equity ADC Tanzania kuwapiga msasa wafanyabiashara wanawake. Gazeti la Jamvi la Habari, waangukia pua, Fatuma Karume, Boniface Mwabukusi, Tito Magoti, Jebra Kambole. Ni Fatuma Karume, Mwabukusi, Kambole, Tito Magoti na wenzao walikimbilia Canada kuishtaki Tanzania kupitia kampuni ya Twiga Barrick wakitaka walipe mabilioni ya fedha. Jaji wa mahakama hiyo awatoa nishai, awaambia mahakama Tanzania ziko huru na zinaweza kusikiliza kesi hiyo. Fatuma Karume aumbuliwa alipotaka mahakama hiyo iamini kuwa amevuliwa uwakili kwa sababu ya serikali, badala yake akaambiwa amevuliwa kutokana na yeye kukiuka maadili. Mwabukusi aambia hata Canada wakili haruhusiwi kuongea na vyombo vya habari akiwa na joho la kiwakili linalotumika mahakamani. Ushahidi wa Tito Magoti nao wapiga chini, waambiwa waheshimu mahakama na sheria. Gazeti wa Machinga Spoti, Simba yaendeleza rekodi kwa Mkapa atoki mtu. Dube awashukuru mashabiki Yanga. Nyota BS wazidi kutimka kwa mkopo.